Mimi ni Daniel Kitwane, fasiri katika meza yetu ya lugha ya ishara ni Bwana Walter Sewe. Katika taarifa za kusikitisha, kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Abdul Halim Hussein amefariki dunia akiwa nyumbani kwake Tudor, Mombasa usiku wa kuamkia leo, na ataswaliwa katika Masjid Nur katika eneo la Bondeni leo alasiri na kuzikwa katika maziara ya Kikowani. Viongozi wa dini ya Kiislamu wanaendelea kumwomboleza kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Abdul Halim Hussein. Vilevile jaji mkuu Martha Koome pia ametuma risala zake za rambirambi. Moja kwa moja sasa tunaungana na Fredrick Kai katika kaunti 001, kaunti ya Mombasa. Anazungumza na baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu kuhusiana na kifo cha Kadhi Sheikh Abdul Halim Hussein.
Moja tukarudi, akataka kwenda Dubai kwanza kidogo, tukaingia Dubai siku 3 kupumzika na yale matibabu, hali ya matibabu, alafu tukarudi nchini Kenya. Sasa hapa tuliporudi kuna vile vipimo ambavyo vilikuwa vimeratibiwa na wale madaktari ambao ni ma specialist katika fani tofauti. So tukawa tunaendelea na vile vipimo. Kila tarehe kina kipimo chake cha kufanya vya damu na imaging na picha. Na kipimo cha mwisho kilikuwa kimeratibiwa tarehe 26 mwezi wa 6 kufanyiwa pale katika hospitali ya Aga Khan Nairobi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ndugu yake Profesa Abdulatif Saji alikuja kumtembelea hapa tarehe 16, na aliposikia hicho kipimo tarehe 26 akazungumza madaktari Aga Khan na wakatupangia kipimo siku ya pili yake tarehe 17 usubuhi. Ndio tukasafiri vile vile sisi watatu, mimi na yeye na mkewe, tukaenda Aga Khan tukafanywa kile kipimo siku ya pili usubuhi. Lakini vile vile baada ya kufanywa kipimo ikabidi kidogo aweze kulazwa pale Aga Khan apate nguvu kidogo. So akalazwa Aga Khan mpaka tarehe 23 kwa wiki moja, akatoka hospitali tukarudi nyumbani akiwa kwa katika hali nzuri. Na baada ya matibabu yote hayo ya India na kipimo cha Aga Khan tulichokifanya, tukabaki Nairobi kwa muda, na kufikia mwisho wa wiki iliyopita hali yake ikaanza kubadilika, ikaanza kuenda chini ya kiswiha na kiafya. Hivyo Jumatatu iliyopita akatoka Nairobi tukaja Mombasa hapa, akaja kwake hapa nyumbani. Na hapa nyumbani vile vile tumekuwa katika uangalizi wa madaktari tofauti kwa vile vipimo ambavyo vyatakana viwe vikiangaliwa kila siku na kufuata yale maagizo ya madaktari ambao wamekuwa wakimtibu. Katika safari ya matibabu nina mambo mawili. La kwanza, nataka kuipongeza idara ya mahakama nchini Kenya, judiciary, kwa sababu wamesimama na Chief Kadhi ndugu yetu katika matibabu yake kwa njia iliyo bora sana. Wamejitolea sana kuhakikisha anapata matibabu hapa nchini India na kurudi hapa nchini kwa namna ambayo madaktari wanahitaji na wanataka. Kwa hivyo judiciary twaipongeza kwa moyo wake juu ya ndugu yetu Chief Kadhi. Nakumbuka pia Chief Justice Excellency Martha Koome alivyosikia amelazwa tena Aga Khan, aliweza kumpigia simu akiwa yuko ughaibuni, yuko ng'ambo, nadhani alikuwa Yugoslavia, lakini akampigia simu kumjulia. Vile vile CRJ na vile vile maafisa wa administration akina Mr. Omolo wamekuwa very supportive katika matibabu ya Chief Kadhi. Kwa hivyo tuwaipongeza na tuwaishukuru zaidi idara ya matibabu kwa kusimama na Chief Kadhi katika safari yote ya matibabu mwanzo hadi tamati mpaka jana. Vile vile katika safari ya matibabu kama familia twapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa madaktari ambao wamesimama na ndugu yetu katika matibabu, mbali na wale madaktari wa India hapa Mombasa na Nairobi, madaktari tofauti akiwemo Dr. Sheikh wa Aga Khan ambao yuko katika timu ya Dr. Washo ya cardiology na madaktari wengine ambao wametusimamia sana na kumsaidia sana. Vile vile kuna madaktari ambao wamejitolea katika kumshughulikia kwa kila jambo. Nairobi tukiwa na Dr. Abdurazak na Dr. Awadh. Hao ni madaktari vijana ambao wamesimama na Chief Kadhi kwa nguvu mno. Vile vile hapa Mombasa tumekuwa na madaktari ambao wamesimama na Chief Kadhi tangu kuanzia safari ya kwenda India, akiwemo Dr. Faraj Amir ambaye ni pulmonologist hapa Mombasa, vile vile Dr. Abdulaziz Mansur ambaye ni gastrologist ambaye yuko hapo Mombasa na madaktari wengine. Kwa hivyo tunatoa shukrani za dhati vile vile kwa hawa medics ambao wamesimama kwa nyoyo zao, kwa bidii, kwa ari kuhakikisha kuwa Chief Kadhi anapata matibabu bora. Mwisho natoa shukrani kwa niaba ya familia, Waislamu wote ambao wamesimama na Chief Kadhi katika matibabu ya safari yake ya matibabu, wakimwombea Mungu, wakimwombea apate afueni, wakimwombea Mwenyezi Mungu amrejeshee siha nzuri na afya na kila ambalo wameweza kumfanyia zuri ili awe arudi katika afya njema. Mwisho nataka kusema kuna watu wawili ambao wamesimama na Chief Kadhi pakubwa katika safari ya matibabu, hasa hususan katika nchi ya India. Na watu wawili hao, mmoja ni yuko katika ubavu wangu wa kulia, Profesa Isaji, ambaye kuanzia kusafiri kwenda India mpaka jana, lakini zaidi pale India, amekuwa katika kufuatilizia matibabu yanavyoendelea takriban kila siku, almost every day, akipiga simu, na ni mtu yuko busy kutaka kujua aendelea vipi na kuna mahitaji gani pengine mahitaji tuwasaidie. Mungu amjazie kheri,
Umweleze Chief Kadhi alikuwa mtu gani?
amlipe mema fi dunia wal akhirah inshallah. Vile vile kuna familia ya mzee wetu, Mungu amweke pema mrahamu, mzee Abdurazak, ikiongozwa na Uncle Farid Abdurazak.
Waandishi habari wanaomba umweleze Chief Kadhi alikuwa mtu gani?
Hao waliishi kama ndugu wa kuzaliwa tumbo moja na Chief Kadhi kwa umri, kwa miaka mingi pale Watamu, na wamesimama naye katika matibabu kwa hali na mali, kwa kila linalohitajika na linalowezekana, na wamefanya everything humanly possible kuhakikisha kuwa Chief Kadhi amepata matibabu bora yanavyohitajika, wakati yanapohitajika na namna yanavyohitajika. Mungu awalipe mema hapa duniani na kesho akhera. Mwisho namalizia nikisema ya kuwa Chief Kadhi amekuwa na subra katika matibabu yake. Ame accept hali ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa nayo ya magonjwa yake, na ameikubali na akairidhia, na akawa ni mwingi wa kuvumilia na ni mwingi wa kusubiri.